Walifika mapema katika uwanja wa ndege wa Wilson kupokea maiti za jamaa zao ambao kwa taifa la Kenya ni maafisa wa polisi. Si kwa sura, si kwa matendo, walielezea bayana hawana furaha, hawaamini wenzao wamekuwa msituni kwa siku 4 baada ya kifo chao, juhudi za kuwatafuta zikiwa zimezembea. Mwendo wa saa 8 alasiri maiti zikawasili. Na kwa familia ilikuwa vigumu kustahimili walipoona wenzao wakipakiwa kwenye malori ya serikali na hatimaye kusafirishwa hadi kwenye chumba cha maiti cha Chiromo. Kilikuwa kibarua cha ziada katika chumba hicho cha maiti. Uvundo ukahinikiza kote, huku ikibainika kuwa maiti fulani tayari zilikuwa zimeoza. Kwa familia hawangeelewa ikawaje wenzao kushughulikiwa mithili ya wanyama hadi kifoni.
They're saying some of them wamekuliwa na fisi, the bodies.
Hata tukiona saa hizi siku nne akiwa huko kichakani, sasa leo ndio wameletwa na tayari unajua wanabishana, hatujui hata kama tutamuona bado.
But the bodies are oozing. Imekuwa decomposed completely, yeah, it is oozing.
Wengine wao hawangestahimili, walijaribu kujipa moyo, lakini wapi? Hali ya wenda zao iliwatua moyo hata zaidi. Kote kwenye chumba cha maiti mlijaa watu wengi wakilalamikia si kwamba wenzao wamefariki, ila kwa utepetevu wa kutafuta maiti zao hadi kufikia kiwango cha kuoza. Na waliponena, machozi yaliwalenga.
Mimi inaniudhi zaidi si kifo ya ndugu yangu Abubakar. Kenye inaniudhi zaidi ni venye serikali wamejaribu kutreat hawa watu. Kwa kuwa kama watu wanaweza wachwa mpaka wana decompose, hiyo sidhani kama ni haki.
Kama watu wanarushwa kwa lori kama gunia, what kind of heshima is that?
Hajaenda hata nyumbani, bibi hana, saa hii ataenda akiwa maiti.
Haikuwa rahisi kwa jamaa na marafiki kuwatambua wenzao waliooza. Waliambiwa wasubiri, huku wafanyikazi wa chumba cha maiti wakiendelea kutayarisha maiti hizo. Hatuzungumzi kuhusu wanyama walioaga, tunazungumza kuhusu binadamu kama wewe au mimi. Si mmoja, si wawili, si watatu, makumi kadhaa. Lakini swala ibuka ni, iko wapi heshima ya mwisho ya mtu anapoaga? Wengi wao wakiwa wameoza. Nani atakayewajibika? Joab Mwaura, Citizen Nipashe, Nairobi.